Bana, kama kawaida, kiki zao uwezo wetu, watu wa kazi, Dom Star, taarifa.com. Bado tupo hapa kwenye ofisi za Dodoma FM Radio na Dodoma TV, na nyuma yangu hapa ni baadhi ya wasanii wa Dodoma. Utawasikia leo katika kuwasha hii Dodoma TV. Utawasikia kila mmoja ataongea kitu ambacho anakifeel katika kuwasha. Labda tuanze na Breezy hapa, yeye anafeel nini na Dodoma TV?
Kinyamwezi sana wanangu, mfilio ni mkubwa sana, tuna feel pakubwa sana. Tunashukuru Mungu, jambo liko kwetu. 113 tunalo, tutaishi nalo, tutatoa mawe, tutatoa madude, tutaforce yani mpaka iwe yani, kwa sababu tumeforce kama mimi miaka mingapi, 7 sijui 8 saizi unafanya tu mamuziki unashoot miaka 7 8 tunaforce sasa, ndashindwa kuforce saizi TV ipo, kwa hiyo tutaforce, tutalazimisha ngaki ngaki.
Noma sana. Bana, ni kuforce pia tuko na Papa. Papa, Dodoma TV ndio hivyo imewashwa leo mzee wa kazi. Hebu niambie una feel nini?
Da mwanangu, na feel good sana kwa sababu kwanza kitu ambacho unatakiwa ujue, nafikiri unajua pia. Mimi nishawahi kufanya madude lakini sijawahi kufanya video hata moja.
Ya kweli.
Ni kwa sababu gani sijawahi kufanya video? Inawezekana kutokana na majukumu ya hapa na pale na nafasi pia ndogo kwa sababu ya kupiganisha sehemu mbili tofauti. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinipi chachu ni kwamba utapiga mavideo yanaenda wapi?
Yanaenda wapi?
Mitaani sometimes ku struggle ni kazi kuyafikisha, lakini sasa hivi tumepata nyumbani ambapo kuna matambara yanaonekana, kwa unajua kabisa sasa hivi sasa goma nimelipiga, radio linalia, watu wanalielewa.
Hebu nikukatishe, una ngoma nyingi sana kali. Hebu niambie ni ngoma gani ya kwanza ambayo utaileta wewe Dodoma TV mzee? Chupa gani la kwanza?
Halijatoka nafikiri ngoma zote ambazo zinajulikana siwezi kufanya video tena. Nafikiri ngoma ambazo hazijatoka ndo zinaweza zikaja na video moja kwa moja.
Noma sana bana, anaitwa Papa huyu, anaitwa Papa. Pia hapa nipo na Wanyamwezi pia, nipo na Guru MC, nipo na Scoba. Utamsikia pia Guru ana feel nini kuhusiana na Dodoma TV. Eh bana, mambo vipi Guru?
Wase ni fresh kabisa.
Kama kawa.
Uhakika mwingi yani.
Eh bana, tumewasha leo nyama Dodoma TV. Una feel nini mzee?
Ase mwanangu we, washasema braza mkubwa Dabu, hamna video za 30,000 tena wala 10 10. Sio sasa hivi ni video za kwenda na sisi tusogee.
Noma sana.
Kwa hiyo ni mzuka yani unatupa, unajua kwa tunalima tu yani hatuonekani wao wanafanyaga nini, ila sasa hivi ni worldwide ile watu wanaona kwamba au Charlie ameingia studio, kaingia location, kazi hapa. Heshima inakuwepo kwamba vijana wanafanya kazi, au sio? So wanasikia tu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Dodoma kwa ujumla, entertainment yote, waigizaji, mziki, wachekeshaji, kuna Dodoma Comedy Show inaweza kuwa nafasi yao pia na wenyewe wakaonyesha kipaji, maana ni Dodoma. So DMG much respect sana, support ni kubwa na mimi.
Eh bana, noma sana. Huyu anaitwa Guru MC, anawakilisha watu wote ambao wanafanya hip hop Dodoma, au sio? Pia tupo na Scoba MC, tuko na Baby Jeshi, pia tutawasikia wana feel nini na Dodoma TV. Scoba, mambo vipi?
Bwana Jah bless.
Kama kawa.
Kama dawa no.
Dodoma TV ndio hivyo imewashwa mzee, una feel nini?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa pumzi, kutufikisha mpaka leo tumekuwa wote pamoja hapa. Kwetu sisi kama wasanii ni jambo kubwa, tuna feel happy. Yeah, ni kama siku yetu special kutokana na movement zetu ambazo waga tunazifanya. Tuko tuna shoot lakini hatujui ngoma tunazipeleka wapi. Yeah, leo hii tunaanza kuvimba Dodoma yetu kabisa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Tuna respect. Yeah man, much love, much respect. Salute.
Noma sana. Pia nimekutana hapa na female rapper baddest, mtu mbaya kabisa, Baby Jeshi, au sio? Tutamsikia naye kaja leo katika shughuli za kuwasha Dodoma TV. Tutamsikia ana feel nini na Dodoma TV. Baby Jeshi, what's up?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona unyama mwingi.
Sana.
Fresh. Bana Baby Jeshi, leo tumewasha Dodoma TV. Una feel nini?
I say, yani sijui nisemaje, ila mi na kwangu mimi kwanza nimepokea kwa ukubwa sana jambo hili kwa sababu ni kitu kikubwa sana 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 kwetu wana Dodoma kiukweli. Kwa hiyo nimepokea kwa mapokeo makubwa na nahisi furaha iliyopitiliza kwa sababu kwanza ukiangalia ni toka radio ni TV imekuja itasababisha sisi kujulikana zaidi ya tunavyofahamika. Napenda niwaambie mashabiki wangu wawe pamoja na sisi katika TV yetu, wasitoke kutuangalia, wafuatilie chaneli yetu 113 Dodoma TV ili waweze kuona kazi zetu zinazo, sababu tunakuja na kazi nzuri zenye quality ya hali ya juu. Yeah.
Noma sana. Baby Jeshi, labda na swali la kizushi, mwaka ndo unaisha. Umeachia freestyle lako hatari, chupa kali. Huwa sina mashaka na video zako. Niambie, mwaka unaisha hivi hivi au kuna kitu tutakiachia wa 12 pale?
Hatuwezi kumaliza mwaka hivi hivi aisee. Hiyo itakuwa ni makosa. Itakuwa ni kosa kubwa sana. Mziki unanidai. Kwa hiyo mwezi wa 12 naachia dude la kufungia. Unajua maana ya dude?
Dude kubwa.
Yaani bonge la dude la kufungia mwaka, tunafunga mwaka na unyama wa kutosha. Kwa hiyo watu wajiandae.
Eh bana, noma sana. Huyo ni Baby Jeshi kamaliza, pia namaliza na Miamba hapa. Nipo na Double Y the producer kutoka D Sound, pia nipo na Gifted Son all the way kutoka Chadi, au sio? Double, mambo vipi?
Bana ni mzuka, mambo vipi?
Kama kawa. Eh bana, niambie Dodoma TV ndio imewashwa leo. Una feel nini?
Mi kwanza najisikia kama ni mshindi tayari kwa sababu tumeletewa kitu ambacho kila kijana ambaye tuseme yupo kwenye tasnia ya burudani au msanii, mwigizaji, nani, hichi kitu nadhani kinaweza nikaa kitu kikubwa kwa sababu ni kitu ambacho kinatuenda kutusaidia watu wengi sana kututoa kwenye sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Yeah man. Kwa hiyo yani naona ni kama yani kama ndoto vile, yani kama vile naota, yani kama bado siamini amini hivi.
Eh bana, basi unatakiwa
Niamini. Yeah man.
Bana, basi unatakiwa uamini Dodoma TV ndio imewashwa. Ulisikika Double Y ukisema kwamba baadhi ya wasanii wa Dodoma wanafanya video loko sana, mapagaleni, watu wa hip hop. Yeah. Naomba uniambie Dodoma TV imewashwa. Unawaambia nini wasanii, kwa sababu umesikia unawaambia kwamba video za 50,000, video za 100,000 sasa hivi yani sisi kama Dodoma hatuzitaki.
Yeah, man.
Je, wasanii ambao hawana management Double na uwezo wao kufanya video ni mdogo, ni bora wasifanye kabisa au wafanye hizo video za 50,000?
Mimi nachotaka kuambia kitu kimoja, madirector wengi sio video zote unavyoziona ni video za milioni 20. No, no, no. Mtu asikudanganye. Video ni namna ambavyo wewe na director mnakaa mka negotiate, yani mkakubaliana kwamba bana bro, mimi na 200,000 lakini mimi sina pesa ya kukulipa wewe. Nahitaji nipate script ambayo tunaweza tukashoot video ambayo ikawa kwenye bajeti hii hapa na tukafanya kitu kizuri. Mnafanya kazi kwa sababu ukisema kwamba watu wote wanaofanya video nzuri ni watu wenye mafanikio makubwa ni uongo, au sio? Moni, tumtolee mfano kama ndugu yetu Moni na Diamond, nani mwenye hela nyingi? Si ni Chibu. Lakini ukiona video ya bwana Monai nini ukifananisha na Chibu, yani unaona ni yule yule mtu mmoja Ansikana ambaye anashoot, unajiuliza kawezaje ku afford mazingira ya Ansikana wakati anaonekana labda ndugu yetu Moni bado hajawa na kipato kikubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa nawaambia watu, yani video tujaribu kufanya ndani ya kitu ambacho tunakiweza. Madirector tunao, tusiwaangushe, au sio bana? Unakwenda kwa director wewe unaenda kumuuliza video shilingi ngapi, anakuambia video 700,000. Unaenda huko unasema da 700,000 mimi siwezi kushoot. Kumbe ongeza kukaa na director akwambia bana mimi na 500,000 bro, lakini nilikuwa nahitaji video ambayo itakaa kwenye bajeti hii. Tukapata script nzuri, tukashoot video na mtu akawa akajitoa kabisa kutoka moyoni. Mnaweza mkapata kitu kizuri na mkapata video kali. Sasa hivi tena ndugu yangu TV imekuja ambayo inaonekana Tanzania nzima, tuseme hii ni kama dunia, maana mtu yoyote akiwa sehemu yoyote ile itaendelea, itafikia kipindi kila mtu atakuwa anaona ujue kwenye kiganja. Anakutana na video ambayo mtu kashutia pagaleni mara karuka juu. Sio tu kwa wasanii wa hip hop, hata wasanii wa kuimba wenyewe unajiuliza, bwana hii video hata mimi sina shoot na simu hii. Kwa hiyo watu tuepuke hizo lawama sasa, tuamke hebu jamani, tumeshapata TV, tunazo radio station sasa, hebu tupigeni madude, yani tuwaachie watu sasa tuone kweli tunashindwa kufeli, tunashindwa kwenda kwa sababu labda tulikuwa tunashoot video nzuri lakini hazipati nafasi kwenye TV kubwa kwa muda mrefu. Sasa hivi tuna TV zetu, tuna radio zetu, hebu tupige madude tuone kama tena tutaendelea kufeli, tutabakia hapa hapa miaka yote.
E bana, noma sana. Naitwa Double Y. Wasanii wamesikia video za 50,000, video za mapagaleni. E bana, tunazitia X leo ndani ya Dodoma TV, au sio? Pia nipo na mwamba hapa wa kuitwa Gifted Son, mtu mbadi all the way kutoka Chadi. Mambo vipi?
Yo yo, what it do?
Kama kawa.
Eh bwana, it is what it is, it is what it is, it is what it is.
Naona mzuka mwingi, umemsikia Double Y anakwambia video za 50,000. Hebu sema kitu hapo juu ya kauli ya Double.
Double sikawachana wanae. Kawachana maniga hip hop wanae.
Hata wasanii wa kuimba babu. Au ni
Uko saja. Bwana, kamkubwa ameongelea kitu ambacho nafikiri kila mtu anaweza akachukua nafasi na ya kufanya kitu kizuri, kwa sababu tumefika katika stage ambayo shabiki ama mtu ambaye anatufuatilia anataka kitu kizuri from us, kitu ambacho kikubwa chenye quality. And of course tuna deserve kumpa mtu kitu kikubwa. Tunampaje? Kuangalia quality, na kama tunaangalia kwenye budget pia, ili mradi kitoke kitu kizuri, kwa sababu as long as tunagharamia kufanya production ya audio, tugharamie basi na production ya video pia, ili tupate kitu kizuri.
Bana, umetisha sana Gifted. Nataka nijue ukaribu wako na Fifi sasa hivi upoje? Tumeona kama ndo ile, kama hatuelewi.
Hapana, yule ni Madam President, na kumfikia Madam President inabidi ufanye nguvu.